Naam, habari za asubuhi, karibu tena katika somo la asubuhi kutoka hapa katika chaneli yetu ya TUCASA KCMC, na leo tutajifunza somo linalosema tabia ya Mungu yathibitishwa. Fungu itakalotuongoza leo ni kitabu cha Ufunuo sura ya 15 na ile aya ya 3. Biblia inasema, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Kila swali la ukweli na makosa katika pambano la muda mrefu litakuwa limewekwa wazi. Matokeo ya uasi, matunda ya kuweka pembeni amri za mbinguni yatakuwa yamewekwa wazi ili yaonekane na wenye akili wote walioumbwa. Utendaji wa utawala wa shetani wenye ukinzani na serikali ya Mungu utakuwa umewasilishwa mbele ya ulimwengu wote. Kazi za shetani zitamhukumu mwenyewe. Hekima ya Mungu, haki yake, wema wake vitadhihirishwa kikamilifu. Itaonekana kwamba matendo yote katika pambano kuu yalitekelezwa kwa kujali uzuri wa milele wa watu wake na uzuri wa ulimwengu wote aliouumba. Historia ya dhambi itakuwepo milele zote katika ushahidi kwamba uwepo wa sheria ya Mungu unaambatana na furaha ya viumbe wote aliowaumba. Pamoja na ukweli wote wa pambano kuu ulio wazi, ulimwengu wote, wale walio waaminifu na waasi, kwa sauti moja watasema, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa watakatifu. Mbele ya ulimwengu, kafara kuu itatolewa na Baba na Mwana kwa niaba ya wanadamu itakuwa imewasilishwa. Saa itakuwa imefika ambapo Kristo atashika nafasi yake sahihi na kutukuzwa juu ya mamlaka na nguvu na kila jina linalojulikana. Kwa sababu ya furaha iliyo mbele yake kwamba awalete wana wengi kwenye utukufu, aliyovumilia msalaba na kudharau aibu. Na kama ulivyokuwa uchungu mkuu na aibu isiyofikirika, ndivyo itakavyokuwa kuu furaha na utukufu. Atawaangalia waliokombolewa wakiwa wamefanywa upya katika sura yake. Kila moyo utabeba chapa kamili ya Mungu, kila uso utaakisi sura ya mfalme wao. Ataona ndani yao matokeo ya maumivu ya nafsi yake, naye ataridhika. Kisha kwa sauti itakayowafikia makutano wenye haki na waovu atasema, tazama gharama ya damu yangu, kwa ajili ya hawa niliteseka, na kwa ajili ya hawa nalikufa, ili waweze kukaa katika uwepo wangu katika vizazi. Na wimbo wa sifa utapaa kutoka kwenye mavazi meupe wanaokizunguka kiti cha enzi, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na huu ndio mwisho. Mungu akubariki sana. Matunda na mboga mboga ni vyakula muhimu sana katika milo yetu. Ndivyo vyakula vinavyoweza kutusaidia kukinga na kutibu magonjwa mengi yanayotusumbua. Lakini kwa bahati mbaya, matunda haya pamoja na hizi mboga zinakuzwa na kuhifadhiwa kwa kutumia kemikali ambazo ni sumu zinazoweza kutusababishia magonjwa mengi kama ya ngozi, moyo, figo na kadhalika. Leo tutajifunza jinsi rahisi unavyoweza kutumia kuondoa kemikali na sumu kwenye mboga mboga na matunda. Weka matunda yako au mboga mboga kwenye chombo kikubwa, weka maji ya kutosha, kisha weka kijiko kimoja cha baking soda na acha mchanganyiko huo utulie kwa dakika 15 mpaka 20. Baada ya hapo, osha kwa maji masafi na tayari utakuwa umefanikiwa kuondoa sehemu kubwa, karibu 98% ya kemikali ambayo inaweza kuwa juu ya matunda hayo au kwenye mboga mboga. Ulikuwa na mimi Dr. Nature na kutakia siku njema na afya njema. Mungu akubariki hata kesho. Kwa heri.
Mungu penda kusikia upepo